Jina ni Edward Khisa Karera. Nimepigiwa simu na Rachel usiku saa 5, of which wananiambia brother yangu ameenda. Ameenda kivipi? Shemeji yangu nimekuwa naye wakiwa na mzozo na kijana, whereby kijana sahi ako missing. Mbona afanye kitu kama hiyo? Na kwetu hujawahi fanya kitu kama hiyo. Mtoto anafuta gamu, lakini si kijana mbaya, very cooperative person. Rehabilitation kama ni mtoto aliingia ilikuwa tofauti. Kweli kijana brother yangu hakuwa mbaya, alikuwa anapenda baba yake, lakini kitu yenye ilimuingia ndani yake ndio sijajua mpaka na waleo. Yaani nimebaki na kitendawili mpaka mimi mwenyewe nilitoa mtoto hapa aende ajenge nyumba wapi Msemwa, awachane na kukaa na mzee. Kitu kubwa yenye imeua huyu jamaa ilikuwa ni ng'ombe na shamba.
Jina yangu naitwa Rosemary Chamini. Ninakaa Misemwa. Ni hapa tembele hapa, bwana yangu alinunua hapa shamba akaweka huko mtoto yangu Muliro. Sasa anaishi hapa. Sasa mtoto yangu ya kwanza alikufa, alikuwa mwalimu. Ni sasa huyu naye bado kukonjesha. Mtoto yake alimupiga akakufa, nikakuta nimelia. Sasa mimi nifanyaje kweli? Mniombe. Sina maneno ngine.
Mzozo ulikuwa ni gani? Mzozo
Mzozo, ona. Mzozo, mtoto ya nyumba hii alisema, toa hapa ng'ombe. Toa hapa ng'ombe. Ng'ombe unasukuma hapa ng'ombe, mnakamwanga maziwa mnanipatianga mimi. Hii shamba ni yenyu. Toa hapa ng'ombe.
vile umeona mwili ameumizwa namna gani?
Sio alipika na nyundo. Alipika tena masikio hiyo wakakata hii. Aliponda ponda kichwa.